Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Awali yote hatunabudi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutuwafikisha leo tena kwa mara nyingine kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kuendeleza darsa hii adhima, darsa tukufu ya kuzifahamu kanuni za usomaji wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika halaka ya mwisho, ndugu zangu katika iman, tuliishia kwenye sifatu tilawati nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa za usomaji wa mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anaisoma Qur'ani tukufu. Bila shaka wala raib, tuliona kwamba sifa ya kwanza tulisema talaqa nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliipokea mtume sallallahu alayhi wasallam, ameyapokea jamia kalimati alqur'ani alkarim, maneno yote ya Qur'ani tukufu, wa ayatihi, na aya zake, wa suwarihi, na sura zake. An Jibril alayhi salam, kutoka kwa Jibril alayhi salam. Na Jibril naye amepokea an rabbihi azza wa jalla, kutoka kwa Mola wake mtukufu. Kisha tukasoma aya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo muallif ameitaja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuthibitisha kwamba Qur'ani hii ameiteremsha Jibril kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam aliipokea Qur'ani hii kutoka kwa Jibril alayhi salam, pale Allah aliposema nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo hiyo Qur'an roho muaminifu, yani Jibril muaminifu, ala qalbika, juu ya moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili upate kuwa ni katika wale wenye kuonya. Bilisanin arabiyin mubin, tena ameshuka nayo kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa safi kabisa. Suratu Shu'ara aya ya 193. Kisha muallif akasema katika sifa ya pili, ndio ambapo leo tunaanza, fakana lahu sallallahu alayhi wasallam hizbun min alqur'ani yaqra'uhu, alikuwa ana yeye mtume sallallahu alayhi wasallam hizbu. Hizbu ni wird, sawa? Wirdi kwa maana ni ile ada ama sehemu ambayo kwamba yeye amejiwekea kila siku ataweza kusoma kiasi fulani ama sehemu fulani ya Qur'an. Kwa mathalan wirdi ama hizbu au hizbu ni ile sehemu ambayo kwamba wewe ni ule utaratibu, tuseme hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu maalumu ambao kwamba yeye amejiwekea wa kuisoma Qur'an. Yani mfano ni kama hivi, wewe hapo umejiwekea kusoma kwako Qur'ani kwa kila siku, labda asubuhi mapema ukishamaliza kuswali sala alfajiri, unakamata mashafu unasoma karatasi mbili, unasoma pepa mbili za Qur'an. Hii ndio wirdi ama hizb ambayo umejiwekea kila siku, kwamba umejiwekea utaratibu wako ni huo, sawa? Ima asubuhi, ima mchana, ima usiku, kabla ya kulala mimi nimejiwekea na kujipangia kwamba nitasoma juzuu moja. Hii inaitwa hizbu ama wird, sawa, ule utaratibu ambao kwamba mtu amejiwekea mwenyewe katika kuisoma Qur'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu maalum ambao kwamba amejiwekea katika kuisoma Qur'ani tukufu. Katika Qur'ani yaqra'uhu, alikuwa anaisoma. Wa kanat qira'atuhu tartilan, na kilikuwa kisomo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni cha utaratibu. Tartilan ni kizuri, yani anakisoma bitmi'inanin wa bitmi'inanin watma'in wa bitu'datin, anaisoma Qur'ani kwa utulivu kabisa, anaisoma kwa utulivu wa hali ya juu. Anasema shekhe hapo, la hadhan ay ghairu sari'atan, sio kwa haraka, sawa, yani haisomi kwa haraka haraka haraka, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma Qur'an tartilan, kwa utaratibu, yani alikuwa haunganishi. Katika hadithi imekuja kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma kwa kuzikata zile aya, Yaqifu ala ruusi al-ayi, anasimama nchani ama mwishoni mwa zile aya. Kwa mfano anaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasimama bismillahir rahmanir rahim, anasimama alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kwa utaratibu kama huo, yani alikuwa anasimama anakata zile ncha za aya, anasimama mwisho wa aya, na alikuwa haisomi haraka haraka ikawa anaunganisha vituo aya tatu nne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hasomi hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anasoma bitminanin wa tuudatin, anasoma kwa utulivu wa hali ya juu. Kisha muallif anasema wala ajlatan, na alikuwa haisomi kwa haraka, bal mufassaratan harfan harfa, bali alikuwa anaisoma na kile kisomo chake kilikuwa kiko wazi, yani mufassaratan kiko wazi, mufassaratan kiko wazi kabisa, kinaeleweka, harfan harfan, herufi kwa herufi. Akisoma unafahamu kabisa kwamba hapo katamka herufi ya ta, akisoma anajua kwamba hapo katamka herufi ya jim, akisoma anajua kabisa kwamba hapo katamka herufi ya sin, sawa? Na sio kwamba anasoma kwa haraka haraka ikawa hujui kwamba kwenye katamka sini ama katamka sadi, katamka za ama katamka dhali, katamka dhadi ama katamka dha. Ilikuwa hasomi namna kama hiyo, bali anasoma kwa utulivu wa hali ya juu. Wa yaqulu almuallif wa kana yuqatti'u qira'atahu ayatan ayatan, na alikuwa anakikata kile kisomo chake aya kwa aya, aya baada ya nyingine, aya baada ya nyingine. Wa kana yamuddu inda harfi almaddi, na alikuwa anamvuta kwenye herufi ya kuvuta, sehemu ambayo kwamba inavutwa maddu tabi'i al-asli, anavuta maddu tabi'i, yani haraka mbili. Sehemu ya kuvutwa maddu aljaiz almunfasil anavuta, sawa. Sehemu ya kuvuta maddu al-arid lisukun anavuta, sehemu ya maddu iwad anavuta, sehemu ya maddu badal anavuta. Yani hivyo nilikuwa anavuta zile sehemu ambazo kwamba zinafanyaje, zinavutwa. Fayamuddu arrahman, anavuta neno arrahman, wayamuddu arrahim, na alikuwa anavuta arrahim, sawa. Wa kana yaqra'u alqur'ana qa'iman wa qa'ida, na alikuwa anaisoma Qur'an hali ya kuwa ni mwenye kusimama na hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Naam, aliposema kwamba fayamuddu arrahman wa yamuddu arrahim, hii imepokelewa kutoka katika hadithi ya Bukhari, sawa, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Anas aliulizwa, suila Anas ibn Malik radhiallahu anhu an qiraati nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusu kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Anas akasema, kanat qiraatuhu maddan, kilikuwa kisomo chake na usomaji wake ulikuwa ni wenye kunyooka. Ai, maana yake anavuta neno Arrahman mathalan, na Anas alitoa mfano kabisa hivi kwamba alitoa mfano tala fatala bismillahir rahmanir rahim, akasoma bismillahir rahmanir rahim na akatoa mfano akasema kwamba kana yamuddu arrahman bimiqdari harakatain, alikuwa anavuta arrahman kiasi cha haraka mbili, kwa maana maddu tabi'i al-asli. Wa yamuddu arrahim, na alikuwa anavuta arrahim, ikiwa anaunganisha anavuta uvutaji wa maddu tabi'i, maana arrahmanir rahimi, sawa, arrahimi maliki yaumiddin. Na ilikuwa kama ikiwa anasimama, na huu ndio ulikuwa usomaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoona hapo nyuma kwamba kana yaqifu ala ruusi al-ay, alikuwa anasimama mwisho wa aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavuta Arrahmanir Rahim, Arrahim, anavuta kama hivyo, anavuta Arrahim kwa maddu al-ard lisukun, ima haraka tano kwa wale waliosema haraka tano, ama haraka sita, ama haraka nne, ama haraka mbili. Wa kana yaqra'u al-Qur'ana qa'iman, na alikuwa anaisoma Qur'an hali ya kuwa ni mwenye kusimama, wa qa'idan, na hali ya kuwa ni mwenye kukaa, wa mudtaji'an, na hali ya kuwa ni mwenye kulala, wa mutawaddian, na hali ya kuwa ni mwenye udhu, wa muhdithan, na hali ya kuwa ni mwenye hadath. Yani walau kana muhdithan li'annahu la dalila yamna'u ala dhalik, hata kama atakuwa ni mwenye hadath, lakini hadathi ndogo kama vile kutoka tuna udhu, sawa. Alikuwa Mtume sallam anayesoma Qur'ani katika hali hiyo, lakini iwe ni hadathi ndogo na hakuna dalili ya kuzuia ama ya kumzuia mtu kwamba asisome Qur'an akiwa hana udhu.
Wayaqul wa kana yatarannamu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipamba hiyo Qur'an, yatarannamu bihi, anaipamba Qur'an. Wasuilat Aisha tu, na aliulizwa Aisha radhiallahu anha, radha Allah juu yake, an qiraati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa kuhusiana na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwaje. Aisha akasema aliulizwa akana yusirru am yajharu, je, alikuwa yeye anasirisha ama anadhihirisha? Ai kana yusirru wa yajhar. Faqalat Aisha akasema kana kullu dhalika yaf'al, alikuwa vyote hivyo anafanya. Sawa, alikuwa vyote hivyo anafanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana alikuwa anadhihirisha, lakini pia vile vile alikuwa anasirisha. Sawa, rawahu at-Tirmidhi. Na jambo la tatu ama sifa ya tatu ya kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yuhibbu an yasmaa alqur'ana min ghairihi, alikuwa anapenda kusikiliza Qur'ani kutoka kwa mtu mwingine. Wa kana yuhibbu an yasmaa alqur'ana min ghairihi. Waqad amara Abdullah ibn Mas'ud, na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Abdullah ibn Mas'ud maratan, mara moja, an yaqra'ahu alaihi, amsomee juu yake. Falamma sami'ahu, zama alipoisikia ama alipoisikiliza ile Qur'an alayhi salatu wassalam, khasha'a, alinyenyekea na kuogopa, hata dharafat ainahu, mpaka yakatoka machozi macho yake. Sawa, mpaka yakatoka machozi macho yake. Waqad istamaa lailatan liqiraati alquran, sawa, na waqad istamaa lailatan liqiraati Abi Musa al-Ash'ari, na usiku mmoja alisikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alisikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja kisomo cha Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, min ghairi an yu'limahu, pasi na kumfahamisha, pasi na kumjulisha, pasi na kumkhabarisha. Thumma akhbarahu, kisha palipopambazuka ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamkhabarisha Abu Musa. Faqala, akasema radiyallahu anhu, akasema Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, lau kuntu a'lamu, lau ningalikuwa mimi najua na ninafahamu, annaka tasma'uhu, kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unaisikiliza hiyo Qur'ani, kumbe umekaa dirishani pale unasikiliza. Asema la habbartuhu laka tahbira, ay la zayyantuhu laka tazyinan, ningalikupambia wewe kule kuipamba. Sawa, ningalikupambia wewe kuipamba kulikokuwa kukubwa, kuipamba ile Qur'ani vizuri sana, ningaliipamba vizuri sana. Yani hivyo ambavyo kwamba uliisikia wewe Qur'ani inatoka kwa inasomwa kwa sauti nzuri, basi ningalijua kwamba wewe upo unasikiliza, ningaliisoma, ningaliipamba pamba mara mbili zaidi. Sawa eh? Na kama katika nyingine ilivyokuja Mtume alimwambia lakad u'tita mizmaran min mazamiri ali Daud, kwa hakika wewe Abu Musa umepewa sauti nzuri kama vile ambavyo kwamba walipewa watu wa Nabii Daud, alipewa Nabii Allah Daud. Jambo jingine ama sifa nyingine ambayo Mtume sallam alikuwa anaisoma Qur'an ni kwamba qad suila Anas ibn Malik, aliulizwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kaifa kanat qira'atuhu sallallahu alaihi wasallam, vipi kilikuwa kisomo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqal, akasema kana sautuhu maddan, ilikuwa sauti yake ni yenye kunyooka. Ai maana yake yutilu alhurufa as-salihata lilitala, alikuwa anarefusha zile herufi ambazo kwamba ni zenye kusilihi na zenye kufaa kule kuzirefusha. Yastainu biha, anataka msaada kwa hiyo sura. Hal atadabburu watadhakkuru, je, kule kuzingatia na kufikiria. Watadhkiru man yatadhakkar, na kumkumbusha yule ambaye kwamba anataka kukumbuka. Waqad umira sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika aliamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an yaqra'ahu ala Ubay bin Ka'b. Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqad umira sallallahu alayhi wasallam an yaqra'ahu ala Ubay bin Ka'b, aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aisome hiyo Qur'an kwa Ubay bin Ka'b, kwa maana aende akamsomee Ubay bin Ka'b bi amrin min rabbih azza wa jalla. Sawa, amri hiyo ilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni amri itokayo kwa Mola wake azza wa jalla. Wadhalika, na hilo litaalimi Ubay, ni kwa kule kufahamu kwake Ubay, wa irshadihi, na kule kuongozwa kwake, ila maarifati alqiraati sahiha, katika kuifahamu kufahamu ule usomaji uliokuwa sahihi. Hilo ni kwa sababu Ubay aliwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na aliongozwa kufahamu Usomaji uliokuwa sahihi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amarahu Allahu an yaqra alqur'ana ala Ubay bin Ka'b, aliamrishwa aisome Qur'ani kwa Ubay bin Ka'b. Faqala li Ubay, Mtume akaenda kumwambia Ubay, inna Allaha amarani an aqraa alayka suratal bayyina, Allah ameniamrisha mimi niisome kwako wewe suratul bayyina. Faqala Ubay linnabii sallallahu alayhi wasallam, Ubay akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bismi, alimwambia Mtume sallam wasamani, na Allah amenitaja kabisa jina langu ya Rasulullah, amenitaja kabisa kwa jina langu kabisa, kwamba nenda kaisome kwa Ubay. Mtume akamwambia naam, ndiyo. Ubay fabaka Ubay, Ubay akalia baada ya kwamba vile na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah kakutaja kwa jina kabisa, na kanambia ya Muhammad, nenda kaisome Qur'ani kwa Ubay. Wa hadha wa fi hadha alhadith bawwaba Sheikh Muqbil fi al-Jami' as-Sahih qira'atu ash-shaykh ala at-talib. Sheikh Muqbil ameweka mlango katika jamii yake, aleta Jami as-Sahih, kaeka mlango kabisa kwamba babu qira'ati ash-shaykh ala at-talib, kusoma shekhe juu ya mwanafunzi wake au kwa mwanafunzi wake, kwa maana shekhe kwenda kusoma kwa mwanafunzi wake kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliambiwa nenda kaisome Qur'an kwa Ubay. Lakini pia shekhe akaendelea kusema, akasema wa wasafat Ummu Salama, na akaweka wazi sawa, ama akasifu ama akatafsiri sawa, au akaweka wazi Ummu Salama qira'atahu sallallahu alayhi wasallam, kiraa chake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema faqalat, akasema biannaha qira'atan mufassaratan, kwamba kilikuwa hicho kiraa chake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiraa kilichokuwa wazi. Qira'atan mufassaratan ay muwaddahatan mubayyanatan, ni kiraa kilichokuwa wazi kabisa chenye kubainishwa harfan harfa, herufi kwa herufi. Wa hadha alhadith rawahu al-Abu Daud wa Tirmidhi. Lakini pia vile mama Aisha naye anapokea hadithi wa anna Aisha annaha qalat, hakika amesema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra'u surata, alikuwa anaisoma sura hatta takuna atwala min atwala minhu, sawa, minha hatta takuna, mpaka inakuwa ile sura anayoisoma ile atwala ni ndefu zaidi kulikoni ile sura iliyokuwa ndefu kulikoni hii sura aliyoisoma. Makusudi yake nini? Maana inawezekana ikahojaelewa. Yani rubama mathalan, kwa mfano, lau qaraa surata wattin wazaitun, lau Mtume atasoma suratu wattin wazaitun, ni sura ambayo kwamba ni fupi kabisa, lakini Mtume kwa vile alikuwa anaisoma bitamahul, anaisoma kwa utaratibu, lakanat atwal, inakuwa sura hii ni ndefu. Mathalan, kwa mfano bisurati washamsi wa duhaha, kulikoni suratu washamsi wa duhaha, suratu shamsi, sawa. Wa hiya atwalu min wattin, nayo ni ndefu zaidi kuliko ni wattin, yani suratu ash-shamsi, suratu shamsi, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, ni sura ni ndefu kuliko ni wattin. Wattin ni fupi, lakini kwa vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma bitudatin wa tumiinanin wa bitamahulin, kwa vile alivyokuwa anaisoma kwa utaratibu na kwa upole, sawa. Hii sura Watini pamoja na ufupi wake aliokuwa nayo ilikuwa inakuwa ndefu kuliko ni ile sura iliyokuwa ndefu kuliko ni Watini. Sawa sawa, yani haya ndio makusudio yake hadithi hii kwamba yaqra'u surata, kana yaqra'u sura, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma sura hatta takuna atwala, mpaka inakuwa ile sura ni ndefu, min atwala minha, kuliko ni ile sura iliyokuwa ndefu zaidi kuliko ni sura aliyoisoma kwa ule utaratibu wake aliyokuwa anaisoma. Na leo inshallah tabarak wa taala tunaishia hapo. Inshallah katika halaka ijayo tutakuja kuendelea na kumalizia sifa za usomaji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.